Wetu Yusufu kiasi hicho cha pesa, lakini pia naamini Yusufu ana la kuzungumza kwa dada yake. Maiki hii hapo, chukua Yusufu, utuambie vizuri.
Ninachozungumza, Mungu ambariki dada yangu na azidi kumzidishia zaidi ya hiki alichonisaidia.
Amen. Yusufu, kwa haraka haraka hiyo pesa uliyopatiwa utakwenda kuifanyia nini?
Nataka niende gereji, afu nije niingie VETA nije kuwa dereva.
Okay. Safi. Yusuf, Kawanga, lolote la kuzungumza? Mshindi amepatiwa pesa tayari na wewe ndio uliyesaidia kumpata.
Mimi ninachozungumza, namwomba tu Mwenyezi Mungu hii pesa iliyopatikana leo au aliyoipata leo basi ifungue maisha yake, au kile kitu ambacho amekikusudia basi kikafanikiwe, na iwe ni historia kupitia dada yetu Nandy, basi tumepiga hatua fulani.
Sasa Nandy, tayari umemkabidhi pesa hiyo kijana, na tumeona mara kadhaa baada ya asante kutoka watu wengi wamesaidika na wimbo huu wazi, na wengine ambao hatujawaona. Lolote la kuzungumza na Yusufu?
Kwanza kabisa mdogo wangu, hongera kwa mara nyingine. Nimependa hiyo future unaiwaza kichwani. Mungu akusaidie sana ili uweze kufanikisha unachokihitaji. Mi niseme tu nashukuru sana kwa waandishi wote, nashukuru sana rasmi leo tumezindua Nandy Festival. Slogan yetu tunaondoka.
Tunaondoka. Safi. Sawa. Basi tumruhusu Yusufu akakae, na nafikiri tumefanya kila kitu ambacho tulipanga tukifanya. Kawanga, unaweza kwenda na Yusufu.
Ni sawa the African Princess Nandy kushindanishwa na wasanii wengine ambao pia tayari wameshakuta kwenye muziki? Unaichukuliaje?
Ndio changamoto ya game, ni kitu kizuri, ni sawa kabisa, kwa sababu wasanii wote wa kike wanafanya vizuri na sio kitu kipya kwangu. Kuwekwa Peak Mix ya kushindanishwa tangia mwaka 2016 nashindanishwa ni vitu vya kawaida na ni challenge ambayo naipenda, naitaka na iendelee, na tukaze tu challenge yani.
Okay, that's nice. La mwisho kabisa kutoka kwa Mamen, anaongezea, then tunaendelea na ratiba ndefu.
Nandy, ukiwa kama the CEO pia wa African Princess Label, pengine hili utufafanulie vizuri sisi wapikinyuzi wa mitandaoni. Msanii wako Pipi Jojo ameachia ngoma. Cha ajabu ile ngoma mimi nikiangalia naiona ipo kwenye account, labda simu yangu inanidanganya, lakini naona kwenye account ya zamani tofauti na mpya. Sijajua kuna mkanganyiko mitandao ya Pipi Jojo au vipi, kwa sababu naiona kule huku tena nachanganyikiwa.
No, no, ni mambo ya kimkakati, hata sisi tunajua. Ukiwa na akaunti mpya YouTube, sheria zake lazima uwe na content zaidi ya 5 ili iweze kuonyesha material yako uwe sasa rasmi, una own account yako, wala sio swala la kuwa na mkanganyiko. Tumwache aendelee kufanya muziki, kila kitu kitakaa sawa, mapato yake atayapata kwa sababu yako monetized kwetu. Yeah.
Okay. Nafikiri session ya maswali na majibu tumeimaliza vizuri sana.
Aondoke na kitita cha shilingi milioni 1.
Si ndio? Si ndio?
Na cha pili, nimekuja na keki special kwa ajili yenu. Hiyo sio kwa ajili yangu, hiyo ni kwa ajili yenu nyinyi, kwa sababu mnanisupport sana na mmekuwa na mimi tangia naanza muziki. Kuna wengine hapo wamenikutia katikati, kuna wengine wameanza na mimi tangia nilikuwa naanza muziki, na kuna wengine nimewakuta kwenye game.
Kuna wengine uliwakuta pia.
Lakini yote na yote nawashukuru sana. Naona kabla ya hivyo vyote, ili tumalize tukiwa tuna furaha na nini, ni habari kwa heshima kabisa.
Wakuulize maswali. Haya.
Tukimaliza maswali tutakata keki na tutamkabidhi.
Sawa. Ili kuokoa muda kutokana na namna ambavyo tumechelewa kuanza, maswali tayari watu waisha submit na kila mtu amepewa namba ya kuuliza swali. Kendrick kutoka Manara atakuwa mtu wa kwanza kukuuliza.
Sawa,
Hongera dada yangu Nandy.
asante.
Kwanza Nandy Festival ni tamasha ambalo limefanikiwa kwa muda mrefu. Na mimi ni mmoja wa waandishi wa habari ambao naweza nikawa najivunia. Tangu tamasha limeanza mpaka leo limefika. Nimepata nafasi ya kuzunguka mikoa mingi sana. Nimeona nguvu yako, nimeona ukubwa wako.
Asante sana.
Nadhani tamasha la mwaka huu itakuwa noma sana. Mimi swali langu la kwanza ni miaka 10 ya muziki wako ina mafanikio kiasi gani kwa upande wako na kwa career yako?
Well, miaka 10 ya maisha yangu ya muziki, niseme tu namshukuru Mungu kabisa. Kitu cha kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru mashabiki kwa sababu kukaa kwenye game miaka 10 na bado kuendelea kuwa top sio kitu kidogo.
Mafanikio ni kuzidi kuongeza mashabiki. Mafanikio makubwa ni kuzidi kutoa mziki mzuri na watu wakausikiliza zaidi. Mafanikio makubwa ni kwa ajili ya kuwashika pia mikono vijana wenzangu na kwenda nao. Hayo ndio mafanikio ambayo ninayashukuru kwa kweli kwa miaka 10 ya mziki wangu. Yeah.
Umelijibu vizuri sana Nandy, naamini kila mtu amekuwa sawa kabisa baada ya kusikia hivyo. Swali la pili litatoka kwa mmiliki wa Rick Media na nafikiri uko tayari kujibu swali hili.
Hongera sana Nandy.
Asante.
Yeah, najua miaka 5 ya Nandy Festival kuna vitu vingi ambavyo umevifanya tayari na watu wana tabia ya kuzoea show au festivals za wasanii. Pengine unaweza kutuambia kwa mwaka 2026 Nandy Festival ina utofauti gani ambao utamfanya mtu atoke nyumbani aje kwenye show?
Tamasha la 2026, kwanza kabisa kama nilivyosema, tamasha letu linatimiza miaka 5. Tangia tulivyokuwa tunaanza, tumeanza kwa changamoto nyingi sana, lakini ndani ya miaka 5 tumejifunza zaidi, na especially tumetembelea matamasha makubwa mbalimbali ambayo ya burudani ambayo mimi naenda kufanya performance, na tulikuwa tunajifunza vitu vingi. Tamasha la 2026 niwahakikishie kuanzia production, kuanzia stage, kuanzia show zitakavyopangiliwa. Hatufanyi show nikana, tutafanya show kwa ajili ya kuburudisha mashabiki. Kila kitu kitakuwa top notch. Hii 2026 ya mwaka huu ni mwaka wa kuonyesha experience ya miaka 4 nyuma ya Nandy Festival kwamba tumekomaa na tunaenda kufanya kitu kikubwa sana.
Hongera sana Nandy, na nikupe hongera zako kwa sababu kwenye kubadilisha maisha ya watu kuna watu ambao wanakuwa na wewe kwenye safari yako ambao wao pia wanabadilisha maisha ya watu wengine.
Kweli.
Na imani umekutana na videos za Esco Donald mitandaoni akibadilisha maisha ya watu kupitia The Umbrella.
Kweli.
Na yeye hapa anataka kuulize swali, naamini uko tayari kulijibu.
Yeah.
Asante Nandy, hongera sana.
Asante.
Miaka 10 kwenye muziki sio jambo dogo. Ya, hongera sana kwa hilo. Mimi ningependa kujua kwenye huo muda wa miaka 10 kwenye muziki, ushindani kwa upande wako kama msanii unauonaje kuanzia muda wa kwanza mpaka leo?
Asante. Competition kwenye muziki ni kitu kizuri na imenipa chachu. I think mimi ni mtu ambaye napenda sana competition na nakaribisha challenge kwenye muziki wangu. Kwangu mimi kiukweli imenipa chachu ya kuwa tangia mwanzo. Mimi competition ninayo tangia niko THT. Na nadhani kwa watu ambao wamekuwa na mimi wanajua nimepata competition nyingi sana mpaka sasa hivi. Challenge ni nzuri sana kwenye muziki na ndio zinazonifanya niwe mpaka.